Kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu kwa ajili ya kushughulikia suala zima la mgogoro kati ya wafanyabiashara wa Kariakoo pamoja na TRA, na kubwa wao wakiwa wanalilia kodi mbalimbali ambazo wamekuwa wakitozwa, lakini pia wengine kushikiliwa na jeshi la polisi. Sasa kamati hiyo siku ya leo imekutana na wafanyabiashara kusikiliza kero zao. Hizi ni baadhi ya kero ambazo wamezitoa katika kamati hiyo siku hii ya leo hapa Dar es Salaam.
Mtu analala Tanzania, anatibiwa Tanzania, anasomesha watoto Tanzania, kodi analipa Zambia. Maana biashara anafanyia wapi? Zambia. Na kodi analipa wapi? Zambia. Kulala wapi? Tanzania. Kutibiwa wapi? Tanzania. Kuishi wapi? Tanzania. Kusomesha watoto wapi? Tanzania. Kodi wapi? Zambia. Sasa hii ikoje?
Kimoja. Tunaomba kwa sababu sasa serikali pia inajua tuna vyombo vyetu, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na Tanzania kwa ujumla. Hizi sheria za halmashauri zinapotungwa, tunaomba wavitumie vyombo vyetu, tushirikishwe, wasitunge sheria juu kwa juu, mwisho wa siku sisi hatushirikishwi, wanatuleta zinakuja kutuumiza, lakini pia zinafanya tuichukie serikali. Hata mimi mwenyewe saizi naichukia serikali kama wafanyabiashara, lakini wenzetu upande wa serikali nafikiri bado hawalijui. Kwa bahati mbaya sana huwa tunapata nguo nyingi ambazo unaponunua kule unanunua nguo ikiwa nzuri, lakini kwa bahati mbaya katika usafiri kuna nyingine umenunua kule labda inakuja kuingia dukani kwako kwa shilingi 10,000, lakini unakuja kuuza shilingi 2,000 kwa sababu mbili. Nyingine zinafika huku zimeoza kabisa, lakini nyingine zinafika huku fashion yake ilishaisha kwa ile miezi mingapi zilivyosafiri, muda mwingine inatokea mkwamo bandarini, zinafika huku nguo zina changamoto. Kiufupi nilikuwa naomba waangalie mfumo bora wa kutengeneza kwa sisi wafanyabiashara hasa wa nguo, kuangalia usajili kwenye VAT iwaje. Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba biashara ambazo ziko kawaida ingeanzia walao kuanzia chini mpaka bilioni 1 tuwekwe kwenye makadirio ya kawaida. Mimi binafsi naamini huenda kwenye kufosi watu wakifika milioni 100 wapeleke hesabu kwa mhasibu, ndipo mahala ambapo wengi wanakwepa hata kuandika risiti. Lakini pia serikali inapoteza mapato kwa sababu mtu ambaye ilibidi auze milioni 200 leo hii inamaanisha anapotea kwenye system umpati, anakuja kupatikana kwenye milioni 90 kwa sababu ya sheria ilivyo. Ushauri wangu mimi, kuwe kuna makadirio ya kawaida. Mtu ameuza milioni 200, akifika kwenu mamlaka mwambie makadirio yako ya milioni 200 haya hapa ubaoni. Mtu ameuza milioni 400, mtengenezee makadirio yake ya milioni 400. Lakini kuweka sheria kwamba ukifika milioni 100 lazima uingie VAT. Changamoto kubwa tunayokutana nayo, gharama za kiuendeshaji za VAT na kafaida tunakokapata kanatufosi tuendelee kukwepa kwepa ili zisipatikane hizo za kwenda kule. Kuna siku moja nimewahi shiriki kikao hivi cha serikali kutoa mapendekezo, lakini niligundua kuna hoja kinzani. Sisi wafanyabiashara tunapambana kutengeneza kushauri mfumo bora ili serikali kusanye mapato kiurahisi, lakini kuna wasomi wachache naamini inawezekana hawana nia nzuri na serikali yetu, wenyewe wanaforce tubaki kwenye mfumo kandamizi ili tuendelee kuwa vyakula vyao. Kwa hiyo nawaomba waheshimiwa, nyi wenzetu mmepewa jukumu kubwa sana la kwenda kushirikiana na sisi kutunga sheria. Naomba muende mkatunge sheria zenye maslahi kwa taifa na si maslahi ya viongozi. Naomba niseme lingine la mwisho ambalo pia linatutesa kama wafanyabiashara wa nguo. Kumekuwa kuna changamoto hii, mara nyingi mashine ya hizi za EFD zinatunyanyasa sana wafanyabiashara. Kwa wafanyabiashara wataelewa. Mara nyingi hii mashine inapoharibika, wale watu ambao mmeweka watuuzie zile mashine kwetu sisi wanatunyanyasa, hawana bei elekezi. Unaweza ukakuta kitu kwa shilingi 10,000 lakini anakuambia 180,000. Sasa mwisho wa siku unakuta yani kifaa kimoja kununua kimekuwa karibia 60% ya mashine. Kwa hiyo tunaamini kuna wizi unafanyika hapo. Tunaomba mamlaka muone hao watu mnaenda kuwapangilia vipi na kuwapa miongozo ya kisheria vipi, ili sisi vitu vinavyoharibika kutoka kwenye mashine tuwe tunapata bei ambazo zinakuwa zinafahamika kuliko hizi za kuotea. Anakwambia 180,000, ukibishia unataka kutoka na kuitia anasema lete 50,000 hiyo hiyo, kitu ambacho kinatutesa. Lakini lingine ndugu zangu, naomba nalo mlichukue kwa uzito. Tuna changamoto sana kuhusiana na ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya halmashauri. Halmashauri zetu hizi zinafanya sisi tuichukie serikali na hizo zinachochea sana ghadhabu miongoni mwetu. Mara nyingi wanavyokuja kwetu wanatumia ubabe, hawatumii mfumo. Ombi langu mimi kwa mfano, unakuta saizi kilichopo kwenye soko letu Kariakoo ambacho nacho pia kimewasukuma watu sana kuwa na ghadhabu. Mtu, nina duka langu, ninalipa hela ya taka shilingi 20,000.
Lakini mwisho wa siku anavizia sheria hii ambayo sisi kama wafanyabiashara hatujashirikishwa. Akikuta kijana ametoka store anambananisha, na mwisho wa siku muda mwingine anachukua mpaka mgambo, anakwambia kodi ya taka ya store ni shilingi 60,000, lazima utoe. Akishakuwa yuko na mgambo na sheria iko mikononi mwao, tunaona kwa nini niende mahabusu au niende jela kwa sababu ya hiyo. Wananiletea hesabu wao, mwisho wa siku linakuwa ni tatizo. Nilikuwa ninaomba kitu kimoja, tunaomba kwa sababu sasa serikali pia inajua tuna vyombo vyetu, jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na Tanzania kwa ujumla. Hizi sheria za halmashauri zinapotungwa, tunaomba wavitumie vyombo vyetu, tushirikishwe, wasitunge sheria juu kwa juu, mwisho wa siku sisi hatushirikishwi, wanatuleta zinakuja kutuumiza, lakini pia zinafanya tuichukie serikali. Hata mimi mwenyewe saizi naichukia serikali. Asante.
Mimi naitwa Madam Beatrice, niko sekta ya kitenge.
Haya.
Sisi tumepata mateso makubwa sana kwenye sekta yetu ya kitenge. Na tunaishukuru serikali yetu kwa kuwa ina mawazo mazuri ya kuendeleza nchi yetu na kuifanya iwe nchi ya viwanda. Lakini sasa shida inakuja kwamba wanaposema iwe nchi ya viwanda wanakuwa hawajafanya utafiti wa kutosha. Kwa hiyo sisi tatizo letu kwenye sekta ya kitenge imeanzia kwenye swala la kulinda viwanda vya ndani. Hii huko ndiko kulikoanza kwamba kulinda viwanda vya ndani. Kwa hiyo waliposema wanalinda viwanda vya ndani, ikaonekana kwamba nchi yetu ina viwanda vya vitenge. Kwa hiyo wakasema tunalinda viwanda vya ndani, kwa hiyo tunapandisha kodi. Lakini sisi tuna masikitiko makubwa sana kwamba viongozi wetu hawakufanya utafiti wa kutosha kuhusu viwanda vya ndani. Vitenge vinavaliwa na kila mtu. Vitenge vinavaliwa mpaka vijijini. Vitenge ni kama ndio vazi la taifa la nchi yetu. Yaani kitenge, hata nyie wa baba mko hapo mna mashati ya vitenge nyumbani. Sasa kwa kuwa vitenge vinatakiwa kwa kiasi hicho, demand yake ni kubwa sana. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuleta kontena 80 mpaka 120 kwa umoja wetu kwa mwezi mmoja. Tunauza vitenge Tanzania nzima, mikoa yote mpaka vijijini. Lakini sio hapo tu, tunauza Zambia, tunauza Malawi, tunauza Kongo, tunauza Uganda, tulikuwa tunauza Kenya, tunauza Mozambiki, tunauza visiwa vya Komoro. Hivyo vitenge ambavyo tulikuwa tunavitoa huko, na tulikuwa tunaleta vitenge aina mbalimbali zaidi ya aina 16. Lilipokuja swala la kusema tunalinda viwanda vya ndani, tukapandishiwa kodi kwamba viwanda vya ndani vifanye kazi. Sisi tuna masikitiko makubwa sana. Viwanda vya ndani vya textile viko 6. Hivyo katika hivyo viwanda 6 ni viwanda viwili tu vinavyozalisha vitenge, NIDA na 21st Century. NIDA kiko Dar es Salaam, 21st Century kiko Morogoro. Hivyo ndio vinajaribu kuzalisha vitenge. Lakini mpaka ninavyoongea sasa kiwanda cha NIDA hakijazalisha kwa muda mrefu. Na hicho kiwanda cha 21st Century hakina uwezo wa kuzalisha mzigo wa kutosha nchi yetu. Sisi wenyewe tangu mimi mpaka naanza kuwa mzee hapa, biashara yangu ni kitenge. Kwa hiyo sasa tukaenda kwa hao wawekezaji wa ndani wa Tanzania wenzetu. Tulipoenda sasa, sisi tunaombeni basi sisi tuwe maajenti wenu, nyie si mnazalisha, tupeni sisi tuwe tunauza huko mikoani. Hawawezi kutupa. Yaani anaweza akakupa beli 3, anaweza kukupa beli 2, anazalisha beli 6. Sidhani hata anaweza kufikisha kontena 6 kwa mwezi. Kwa hiyo matokeo yake wamefungua wao wenyewe maduka Tanzania nzima, halafu wanauza wao wenyewe wa Tanzania asili ya kiasia kule. Ukimkuta mweusi pale ni mfunga mizigo. Sasa sisi tuna masikitiko sana, nchi yetu haikufanya utafiti wa kutosha. Na ili kuthibitisha kwamba haikufanya utafiti wa kutosha, magendo yamekuwa mengi. Kama kitu kinazalishwa cha kutosha, huwezi kukuta magendo. Ukiona magendo, maana yake dimandi ni kubwa kuliko supply. Sasa kama dimandi ni kubwa kuliko supply, magendo yanaanza. Mimi tangu nimezaliwa nchi hii mpaka nafika hapa sijawahi kuona task force ya magendo, lakini safari hii nasikia magendo, madefender yanapita yanatafuta magendo. Na hiyo task force ya TRA, tusikufiche hapa mwenyekiti, ilianzishwa kwa ajili ya vitenge. Wakaweka task force ya kukamata vitenge ili kulinda viwanda vya ndani. Hasa viwanda vya ndani havizalishi bidhaa za kutosha, na kama sisi tulikuwa tunaweza kuingiza kontena 80 mpaka 100 kwa mwezi, maana yake tulikuwa tunaichangia hii serikali mamilioni ya pesa, bilioni 17 kwa mwezi, karibu bilioni 204 kwa mwaka, tukipiga wastani tunachangia serikali mapato yake. Lakini sasa ulivyosimamishwa, viwanda havizalishi, mapato serikali hamna, na sisi akina mama wafanyabiashara tuko hoi, na sasa tumepata hasara.
Maana tuliposimamishwa ghafla, mizigo iko China kule na hela ziko kule China za Watanzania tulizokopa benki ziko kule mpaka hivi tunavyoongea ziko kule. Kwa hiyo kazi yetu sasa hivi sisi ni kutibiwa hospitali, dawa za presha kila siku ambazo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo sisi tunaomba hilo nalo mliangalie, mnapotunga sheria ya kulinda viwanda vya ndani mvikague, muone kweli vinaweza, kwa sababu sasa udanganyifu ni mwingi, na sasa udanganyifu ukiwa mwingi tunaingiwa na mawazo tofauti, hasa ukilinganisha wale wawekezaji ni akina nani na sisi tuliokatiliwa mbali ni akina nani, tunakuwa na mawazo tofauti, tunaanza kumkasirikia mama, mama yetu ni mzuri tu. Kwa hiyo mimi pamoja na wenzangu tulikuwa tunaomba hilo swala nalo mliangalie la uzalishaji. Sasa kodi ya kitenge imekuwa kubwa. Mwanzoni tulikuwa tunalipa kodi elekezi, sijui niseme bei elekezi, sijui niseme kodi elekezi. Tulikuwa tunalipa tu kama ni milioni 20 tunalipa, kama milioni 40 tunalipa, kama milioni 60 tunalipa. Baadaye kutokana na hivyo hivyo viwanda wakasema hapana, wakaweka sasa mtalipa kwa thamani. Wakaanza 0.26, wakatoka pale 0.42, wakatoka pale 1%, yani asilimia sijui karibu 300 ya bei ile nyingine. Wakatoka tena pale wakarudi 0.8. Hakuna mtu anayeweza kuingiza kitenge bandarini kwa kodi halali. Sasa kwa sababu demand ni kubwa na supply ni ndogo na watu wanataka kuishi, ni lazima mimi nitaenda Tunduma, ni lazima mimi nitaenda Kigoma, ni lazima mimi nitaenda hata Zanzibar, nitaenda kokote nikachukue nilete. Kwa hiyo ndio maana vitenge haviwezi kuacha kuisha kwa sababu vinatakiwa kwa wingi. Sasa tulikuwa tunaomba na sisi tutafutiwe kodi elekezi au bei elekezi kama wenzetu. Sisi ni Tanzania, tunayo bandari. Sasa hivi biashara ya vitenge imehamia Zambia, biashara ya vitenge imehamia Malawi, biashara ya vitenge imehamia nchi za jirani mpaka Kenya. Nani anafanya biashara huko? Ni Watanzania, wamehama wanakaa kule. Mimi ni mwenyeji wa Mbeya na nyumbani kwetu kule ni Tunduma. Mpaka wa Tanzania na Tunduma na Zambia ni barabara tu kama hapa mlivyokaa hapa. Hawa huko ni maduka ya Zambia, haya huko ni maduka ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kubeba bando moja asubuhi nalipeleka huku mpaka kufika jioni nimeingiza hata mabedi 20 kichwani. Na watu ni wale wale. Sasa kama bei inakuwa hivyo na watu tuko pale, unakuta mtu analala Tanzania, anatibiwa Tanzania, anasomesha watoto Tanzania, kodi analipa Zambia, maana biashara anafanyia wapi? Zambia. Na kodi analipa wapi? Zambia. Kulala wapi? Tanzania. Kutibiwa wapi? Tanzania. Kuishi wapi? Tanzania. Kusomesha watoto wapi? Tanzania. Kodi wapi? Zambia. Sasa hii ikoje? Hii unaionaje hii ndugu mwenyekiti, ikoje? Alafu kingine, mimi nikajaribu kuuliza bei ya transit, labda serikali inapata hela nyingi kwenye transit. Nikagundua transit sijui ni dola 400 unalipeleka kule container, mabarabara yameharibika. Wakati sisi container moja tulikuwa tunalipia milioni 90 20 feet, halafu milioni 130 mpaka 150 kwa 40 feet. Sasa zidisha milioni 90 mara makontena 80, halafu zidisha milioni 150 mara makontena 120 hayo ya, zimepotea, lakini watu wanachukua dola 400 kwenda kule. Sasa sisi tulikuwa tunaomba sisi ni wazalendo eh?
Ehe, ombi hilo.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupewe bei elekezi. Zambia wanalipa karibu hata milioni 24. Mimi siku moja nimeongea na wale hata milioni 10 unatoa Zambia, hata milioni 14 unatoa, hata milioni 20 unatoa Zambia kule. Haya, Kenya labda kwenye kati ya milioni 30 mpaka 50 hapo au 40. Zanzibar ambapo ni kwetu kabisa hapo ni milioni 35 mpaka 38, 32 hapo. Lakini ukiutoa mzigo Zanzibar kwa milioni 32, ukiifikisha bandari ya Madizini ya Dar es Salaam wanakuambia milioni 230. Kwa hiyo Zanzibar unauona kama mbinguni. Ni kama nchi nyingine. Hasa tunajiuliza aka kanchi kenyewe kamekuwa kakisiwa tu. Itawezekana? Magendo hayataisha. Tupewe bei elekezi kama wenzetu. Hizo kati ya 30 ngapi hizo, muende muwaulize wenzenu huko, mtusaidie katika jambo hili kuhusu hizo bei.
Na jambo lingine ambalo nilikuwa pia nataka niliongelee kuhusiana na vitenge hivyo hivyo. Walipokuwa wanaanza kuchaji uthamanishaji wakaweka ile 50%, ni 0.5 au 50% katika ile bei ya uthamanishaji. Alafu tena unalipa VAT 18%. Ukijumlisha inakuja pale 68%, mzigo huo huo mmoja. Alafu bado sasa mazaga mazaga ya TBS, mazaga mazaga sijui ya nani, mazaga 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 mazaga, unajikuta umelipa 100% of value. Sasa mimi nitauzaje? Kwa hiyo matokeo yake sasa ni uongo wa kutosha pale bandarini. Kama kuna nchi watu wake wa serikali pamoja na wafanyabiashara wao, kama kuna kwenda jehanamu, Tanzania wataongoza kwenda jehanamu kwa uongo. Maana ni uongo wa kutosha. Na uongo unatokana na nini? Sera za kodi mbaya. Sera za kodi haziangalii uhalisia wa biashara. Lakini kuna jambo wameshaongea hapa, mimi nataka niongee kwa upande mwingine, linaitwa EFD machine. EFD machine inamsaidia serikali kujua mimi turnover yangu ni kiasi gani. Wakishaijua turnover yangu ni kiasi gani, wanaanza kuniambia wewe umeshauza milioni 200, sasa unaingia VAT. Sasa hili jambo hawakufanya uhalisia nature ya soko. Soko letu sisi lina mchanganyiko wa biashara. Linaitwa international, lakini nakwambia barter system iko mle, mambo ya kubadilishana bidhaa kwa bidhaa ziko pale, mali kauli ziko pale, yani udalali uko pale, midomani uko pale, lote hilo soko. Sasa huyu yote anatakiwa atumie EFD machine. Mimi nimemwona mwenzangu huyu ameshusha mzigo mzuri, anao wa milioni 10. Anasema nauza 13,000. Namwambia hivi, nipe wote. Akinipa wote nakuja nao hapa mimi nauza 13,500, napata shilingi 500. Hapo sijampa hela, ananiambia ukiuza utanipa hela. Sasa mimi ananipa pale, nakuja hapa na mimi naanza kuuza. Mimi nitatoa risiti. EFD ina count. Ita count huo mzigo wa milioni 100. Lakini mimi faida yangu pale ni milioni 5. Lakini kule turnover naonekana mimi niko juu sana. Naenda kule TRA wananiambia wewe uko juu VAT. Mwisho unamuingiza VAT mtu ambaye hana hata mtaji, hana chochote. Kwa sababu EFD machine haijui kupembua biashara faida wala hasara. Yenyewe inaongeza tu. Yenyewe inaongeza tu.
Mimi bwana, ombi langu ni pale kwa tunapo clear container bandarini, tunapoenda kwenye masuala ya kuassess ushuru, tulikuwa tunaomba bei iwe elekezi. Kwa mfano, unakuta mimi items labda nauza 40,000 sokoni, lakini makadirio mtu atakwambia labda dola 30, dola 35. Ukiangalia hicho kioo ni cha mlangoni tu, sio kioo cha mbele, kwa sababu bei ya kioo cha mbele na bei ya kioo cha mlangoni ni vitu viwili tofauti. Utakuta kioo cha mbele unapewa bei kubwa, kioo cha mlangoni unapewa bei kubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba katika kutathmini ushuru au kuassess ushuru, mtume wataalamu wenu waje huku tunakufanya sisi biashara ya mavioo. Yaani kama mnakuwa na wasiwasi labda mna doubt bwana hiki kitakuwa bei hiki, bei hiki, bei hiki. Tokeni njooni mfanye survey kule, muangalie bei tunazouza ili mtukadirie vizuri ushuru kule. La kwanza. La pili, hii first team tunapotoa mizigo bandarini pale, hasa container, unakuwa umeshalipia kila kitu. Lakini wakati huko eneo la tukio unashusha mzigo, unashangaa first team wanakuja wanakuambia tuna doubt kwamba huu mzigo wako ushuru uliolipa sio halisi. Container inachukuliwa inapelekwa kama ni polisi kama wapi. Matokeo yake unakuta kwamba inaua biashara. La tatu, kuna watu wanaitwa manispaa. Unapoingiza container Kariakoo utakuta Land Cruiser inakuja pale, wanakuambia hii container uliingiza hapo unatakiwa ulipe 300,000. Umeona? 300,000 hiyo wanakuambia inaenda manispaa ni kama fine. Umeona? Mimi ninachojua fine anatakiwa alipe mwenye lori ambaye analiingiza mjini, lakini wanakuambia ulipe wewe. Unapomwomba control number anakuambia no. Anakuandikia route receipt ya kawaida, hii hapa, lete pesa yako. Kwa hiyo changamoto unakuta ni nyingi sana katika uendeshaji wa hii biashara. Na vile vile mnapotufanyia makadirio, tunapoleta ritani zetu kwa mwezi, mnatuambia kwamba kuna balance tunaidai serikali. Maana kila mwezi, si mwisho wa mwaka.
Tukishadai return yetu ile pale, unaambia bwana hii hela huwezi ukaidai serikali. Umeona? Hii hela sio yako, inaingizwa serikalini. Tunaziomba hela zetu. Sababu mlipanga wenyewe na sera mmeweka wenyewe. Kwa hiyo vile yani twende kwa utaratibu. Alafu kingine, ili kuondoa mikanganyo, kuondoa hizi tax force, tunaomba ushuru chukueni sehemu moja. Umeona? Chukueni ushuru sehemu moja. Huku sisi tukija oya oya tu. Asante sana.
Asante.